Nilikutana na mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka, akazungumza kwa hisia kali sana kuhusu mradi wa Lichuchuma na Mganga, kwamba ule ni mradi ambao utabadili kabisa mwelekeo wa nchi kwenye uchumi kwa sababu ya shughuli zitakazokuwa zikifanyika pale za Mchuchuma na Liganga, uchimbaji pale.
Nashukuru, ni swala zuri sana na utakumbuka kwamba swala la madini ya Liganga na Mchuchuma ambapo kuna makaa ya mawe kwa wingi na kuna chuma kwa wingi imekuwa ni debate ya muda mrefu ndani ya nchi kwenye bunge, na ni kwa sababu kwanza yote mawili yako kwenye kundi la madini muhimu, kwa sababu chuma inahitajika sana duniani. Sisi tunaagiza chuma nje wakati chuma imelala kwenye hiyo milima ya Liganga. Na hayo madini sisi kama Wizara ya Madini ndio tunaoratibu leseni zote za madini nchini. Kwa hiyo wawekezaji waliopatikana kupitia shirika la taifa la NDC, sisi ndio tunawapa leseni. Sisi ndio tunawasimamia wachimbe kwa mujibu wa taratibu za uchimbaji wenye tija wa kuzingatia usalama wa mazingira, utunzaji wa mazingira, usalama wa watu, lakini pia kuhakikisha kwamba tunasimamia biashara nzima ya yale madini. Sasa haya madini kwa sababu ya wingi wake na umuhimu wake katika dunia, hasa dunia ya viwanda ambayo na sisi ndio tunaelekea huko au tuko huko tayari, ni madini ambayo yatakapoanza kuzalishwa kwa wingi, Tanzania tukaanza kuagiza vyuma kutoka nje, tutakuwa tumeokoa fedha nyingi sana za kigeni ambazo zinaenda nje. Tutakapokuwa tumezalisha mpaka ziada na kuanza kuuza nje na fedha za kigeni zikaingia, uchumi wa nchi hii utapaa na nchi hii itaendelea, na sisi tutakuwa na kila sababu ya kujiona kwamba kama Waarabu walitajirika kwa sababu ya kuuza mafuta, sisi Watanzania tutatajirika kwa sababu ya kuuza au kufanya biashara ya madini ambayo tumejaliwa kwa wingi. Chuma ipo, makaa ya mawe yapo, madini ya vito yapo, ya metali yapo, na haya madini yote ya kimkakati ambayo tunaendelea kufanyia utafiti yapo. Kwa hiyo wanasema kwa lugha ya kigeni hayo madini yatakapoanza kuzalishwa tunaita it's a life changer. A life changer maana yake itabadili sura ya maisha na taswira ya nchi kwa ujumla wake.